Kuna mzee mmoja alikuwa amepanda gari moshi. Katikati ya safari sasa, njiani, yule mzee alisimama na kuongea kwa sauti kubwa tena kwa ujasiri. Aliwaambia abiria, jamani, Yesu yupo njiani anakuja hivi karibuni. Kuna mwanamke huko alikosimama na akamjibu yule mzee, we mzee umechanganyikiwa tena na kuomba unyamaze. Ni mtu gani huyo mpaka leo hafiki? Na ni nani aliyekwambia mtu akifa anarudi tena duniani hapa? Tena tunaomba upotee na huyo Yesu wako hayupo. Yule mzee kwa aibu alikaa huku ameinamisha kichwa chini, lakini bado Mwenyezi Mungu aliendelea kuusumbua moyo wa yule mzee akimtaka asimame aendelee kutoa ushuhuda ujio wa Bwana Yesu Kristo. Yule mzee alinunua utumbo akaona safi, alitii uwepo wa Mungu na akasimama tena. Tena raundi hii aliongea kwa sauti kubwa kwamba abiria, Yesu anarudi, hivyo inatupasa tuungame dhambi zetu, tutubu, tuwe wasafi ili akifika atuchukue wote. Yule mwanamke sasa ambaye alikuwa hataki habari za ujio wa Bwana Yesu akaona we mzee unijui kumbe. Alinyanyuka na mtoto wake akamfuata yule mzee na kwenda kumpima suti. Alimpima suti ya maneno makali ya ghadhabu na matusi ndani yake, mpaka mtoto wake sasa akaingilia kati akamwambia, mama, usimtukane huyu mzee kwa sababu huyu mzee ametumwa na Mwenyezi Mungu. Mama sasa alitoa macho, nguvu zilimuisha, akapiga goti chini, alijikuta tu analia mpaka mzee akabaki anashangaa. Akamuuliza mama, vipi tena unalia nini sasa? Mama akamjibu, mwanangu alikuwa ni bubu ila sasa anaongea. Usidharau miguu ya kuku, ndo imebeba mboga, ailiki mpaka ichemke, kwa sababu mchana kuna nzi, usiku mbu.